Tumuone afisa uvuvi anashughulika na sisi, kwamba sisi tayari ndugu yetu ameshaenda mbele za haki, tumemwokoa ndugu yetu pale. Tumekuja hapa tunamtafuta mwenyekiti pale. Mwenyekiti yuko wapi? Yuko wapi afisa uvuvi? Wanashiriki, watatuletea polisi, watapakia ndugu yetu kwa ajili ya kumtizama, kujithibitisha tu au kama serikali. Hakuna yule akusema kwa kubahatisha. Amesema sahihi kwamba huyu hayupo sawa na sisi. Lugha nyingine hatoshi.
Mwenyekiti anatuhumiwa anafadhili kokoro moja miongoni mwa makokoro yaliyokuwepo hapa kutoka Kivinje. Swala la kuwa ana haki ya kuendelea kuwa mwenyekiti kisheria mtajua nyinyi.
Na swali dogo sana kwa wataalamu wa uvuvi, ni akina nani wanaweza wakantoa kiongozi wa BMU? Ikiwa kama mkutano mkuu uliopita walinkataa mwenyekiti wakiwa na sababu zao kibao, lakini maana yake mpaka hivi leo bado tuko naye. Lakini kama hilo halitoshi, juzi kati tu, kwa sababu kwa mujibu wa mwongozo wa mnada, watu wanaotakiwa kuwa wasimamizi wa mnada ni watu wawili, mwenyekiti wa wavuvi na mwenyekiti wa BMU. Hawa watakuwa wanashirikiana kuhakikisha mnada unakuwa salama. Juzi kati imeingia sitofahamu ya lugha chafu ambayo hapa nisingependa maneno yake kuyazungumza. Yaani dhana ya BMU ni dhana ya ushirikishwaji. Mfumo wake sasa ni dhana ya ushirikishwaji. Nitakupa mfano mmoja tu ndogo. Juzi kati, Mwenyezi Mungu amsamehe, tumemchukua ndugu yetu juzi tu alizama hapa, diver. Juzi tu. Ukitizama taswira tu ya lile jambo lenyewe, dhana ya ushirikishwaji hakuna. Sifikirii kama wataalamu wa uvuvi anao. Kwa sababu tumeona BMU zilizopita kama kunatokea na kadhia ya kifo, kama vile maafisa uvuvi tunashirikiana nao. Yule mwenyekiti mwenyewe anatoa taarifa kwenye ofisi husika, kwa sababu hawa sisi ndo wetu, hawa wapo kwa ajili yetu. Mwenyekiti anatakiwa atoe taarifa kwenye ofisi ya uvuvi, tumuone afisa uvuvi anashughulika na sisi, kwamba sisi tayari ndugu yetu ameshaenda mbele za haki, tumemwokoa ndugu yetu pale. Tumekuja hapa tunamtafuta mwenyekiti pale. Mwenyekiti yuko wapi? Yuko wapi afisa uvuvi? Hatuna ugomvi nao hawa sisi, tunafanya nao. Kama inaingia taarifa lazima washiriki, ndivyo tunavyoishi nao. Wanashiriki, watatuletea polisi, watapakia ndugu yetu kwa ajili ya kumtizama, kujithibitisha tu wao kama serikali. Wao wataenda kukabidhi mwili panapohusika. Lakini tumemchukua ndugu yetu kama kiroba cha mwani, tumembeba ndemba ndemba, huku kashika nguu kashika mkono mpaka kwa nyumba ambayo tunafika nayo tulikoenda kumpeleka. Hii dhana ya ushirikishwaji mwenyekiti zidi yetu hakuna. Yule akusema kwa kubahatisha, amesema sahihi kwamba huyu hayupo sawa na sisi. Lugha nyingine hatoshi.
Vivuvi vile makavogo na makokoro kupitia viongozi wenu wa BMU walikuwepo hapa, tulionao hapa, wamewakaribisha, wamewawekea kambi bandari yetu. Wanavua kokoro pale panapotoka maji pale, anashuka mtu pale, anashika kamba, anavuta kokoro. Na moja ya makokoro hayo linasemekana linamilikiwa na mwenyekiti kama ndiyo mdhamini wa kwambeni kaeni hapa. Hata watu wanapokwenda kumuuliza, sisi tuna watu wetu kwa sababu ni wenzetu nyinyi. Wavuvi wote ni wenzetu. Ndeni mkawauliza, wasema muulizeni mwenyekiti. Sisi hatuna tabia kufika maofisini. Nikitoka pale anakupiga simu. Alikuja Kasu hapa anasema unamiliki kokoro. Mimi nasema hapa hapa mwenyekiti anatuhumiwa anafadhili kokoro moja miongoni mwa makokoro yaliyokuwepo hapa kutoka Kivinje. Swala la kuwa ana haki ya kuendelea kuwa mwenyekiti kisheria mtajua nyinyi.
Mheshimiwa mjumbe hapa ulizungumzia swala la makavogo kuja kuvuliwa maeneo ya karibu hapa na kuhamia hapa kabisa. Hivi vitu vinahitaji ushirikiano kati yenu nyinyi wavuvi pamoja na uongozi wa BMU. Kama mnakiri kuwa hili jambo linalofanyika baharini linatuathiri kama wavuvi, lilete kwenye uongozi. Lakini leo anaweza kuja mtu mmoja akatoa taarifa na watu kweli tukafanya kazi, maana wengine hakuna umuhali kwenye ufanyaji wa kazi, lakini mwisho wa picha anakuja kulaumiwa mtu mmoja. Hii haiko sawa kwenye masuala ya kiuongozi.
Lakini nije kujikita sasa kwenye swala la uokoaji. Swala la uokoaji linahitaji moyo, linahitaji moyo na ushirikiano, sio wa kifedha, ushirikiano wa kibinadamu. Lakini Kilwa Masoko yote wavuvi wenyewe hawana ushirikiano, na wala wavuvi na BMU ushirikiano hakuna. Binafsi nimeingia Masoko nafikiri 2015 au 2016. Nimefika Masoko hakuna fiber. Nilikuja na boti ndogo tu ya pweza. Lakini boti ile ndio ambayo ilikuwa inatoa msaada. Lakini ule msaada wakati natoa kipindi kile ni wa kujitolea kibinadamu, lakini watu wengi wapo kidili, mtu anaenda kutoa msaada. Leo boti imeharibika, unaenda kumwazima mtu mashine ambayo boti mwenzake ameharibika, anataka umpe hela. Sasa sisi wenyewe wavuvi ushirikiano hakuna. Mara ngapi tunaona maboti ya usiku ndo kabisa, nafikiri mpo hapa, boti za usiku hazina ushirikiano hata 1%. Lakini leo boti nyingi hizo hizo za usiku, akipotea mvuvi baharini, basi wanaokwenda kusaidia kutafuta ule mvuvi wanatafutwa madaiva. Lakini wenyewe wa maboti ya usiku labda utampata naoza na aliyetumwa na bosi sijui kuja kusimamia boti ndo atakwenda kushiriki, lakini wengine wote hawana mpango, wanaenda tu juu kula starehe, watu wanaenda kutafuta baharini. Na ninazungumza hivi vitu na ushahidi, na hata ukitaka nikwambie tarehe ngapi, siku gani kilitokea nini. Tumepata shida sana hivi karibuni kwenye maiti karibu 3 hapa mwaka huu. Leo inafika wakati ushirikiano unakosa. Hivi inakuwaje wewe umetengeneza boti ya milioni 30, umepakia wavuvi zaidi ya 15 wanakwenda baharini, unapata taarifa mvuvi amepotea baharini, eti BMU sisi ndo tuhangaike, bosi anafungua duka. Hivi kuna hii inaingia akilini? Wavuvi wenyewe semeni,